Meneja uzalishaji wa baruti anayesimamia ujenzi wa mtambo wa kutengeneza baruti unaomilikiwa na kampuni ya Nitro Explosive Bilen Deus amesema kuwa ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu, hivyo uzalishaji wa baruti kuanza mapema Januari 2021. Deus ameyasema hayo tarehe 21 Agosti mwaka 2020 kwenye ziara ya mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula kwenye kiwanda hicho wilayani Kilwa mkoani Lindi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake yenye lengo la kukagua shughuli za madini, kusikiliza kero mbalimbali za wachimbaji wa madini pamoja na kuzitatua katika mkoa huo. Katika ziara yake, Profesa Kikula aliambatana na afisa madini mkazi mkoa wa Lindi, Mhandisi Jeremia Hango, pamoja na maafisa wengine Daudi Ntalima, Dickson Joram na Mhandisi Fadhila Kitivai. Deus amefafanua kuwa kinachosubiriwa kwa sasa ni kibali cha kuingiza mitambo hiyo kutoka Shirika la Uwekezaji Tanzania TIC, ambapo taratibu za upatikanaji wa kibali hicho zinaendelea. Amesema baada ya kukamilika kwa mtambo huo utakuwa na uwezo wa kuzalisha baruti kiasi cha tani 28 kwa saa 8 sawa na tani 84 kwa siku, ambapo soko lake litakuwa ni wachimbaji wakubwa, wadogo na masoko ya nje ya nchi. Akielezea changamoto katika utekelezaji wa ujenzi wa mtambo huo, Deus amesema ni pamoja na mlipuko wa janga la virusi vya korona lililopelekea kushindwa kuingiza baadhi ya mitambo kutoka Afrika ya Kusini na Ujerumani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula alitaka kampuni hiyo kuwasiliana na ofisi ya Tume ya Madini ili kuweza kupatiwa ushauri wa kitaalamu kwa kuzingatia sheria ya baruti, namna ya kupangilia maeneo ya uhifadhi wa baruti katika eneo la mtambo ili kuweka mazingira ya utendaji kazi kwa usalama.